Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Mathew Sedoyeka, ameziagiza kamati za ulinzi na usalama za vijiji, kata na tarafa wilayani humo kuanzisha mara moja utaratibu wa kuwa na vikao halali vya kila mwezi ili kujadili na kutatua kero zinazowakabili wananchi katika maeneo yao. Akifungua kikao cha kazi cha viongozi wa idara ya serikali, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali za umma kutoka kata za Kipeta, Kaoze na Malagano zilizopo katika tarafa ya Kipeta wilayani humo, mkuu wa wilaya amesema viongozi hao wanapaswa kutatua changamoto zinazowakabili wananchi katika maisha yao ya kila siku ili kuwajengea imani na serikali yao na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Nswima Ernest anaripoti zaidi kutoka Rukwa.
Bwana Sedoyeka aliyeongozana na baadhi ya wataalamu kutoka ofisini kwake, ambapo pamoja na mambo mengine amefika katika eneo hilo kujadiliana na viongozi hao wa kata jinsi ya kulitekeleza agizo la serikali la kutoa elimu msingi bila malipo. Amesema baadhi ya viongozi wa umma wanakosa moyo wa kizalendo wa uwajibikaji kwa faida ya wananchi.
Kwanza hakikisha kwamba kamati ya ulinzi na ya kijiji inakaa kila mwezi, ya kata inakaa kila mwezi, ya tarafa inakaa kila mwezi, ya wilaya inakaa kila mwezi. Katika taarifa ile tunataka kujua na tuone jinsi ambavyo kila kijiji kimetatua kero za wananchi. Wananchi wasiendelee kutukana serikali. Kwa tunataka kuona kero za wananchi kwa mtu mmoja mmoja au kwa taasisi. Kero inahusu nini, imeshughulikiwaje, na nani alishughulikia, na iliishaje, na nani alimaliza.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga Adamu Abedi Misana alielezea umuhimu wa viongozi wa ngazi mbalimbali kushirikiana na wananchi na wadau wengine wa maendeleo katika kukabiliana na kero mbalimbali zinazowakabili wananchi kwa kusimamia utekelezaji wa maagizo ya serikali.
Kwa nia ile ile kwamba nyaraka mbalimbali zilizotolewa na serikali sote tupate uelewa wa pamoja, na kitakachofuata ni kwenda kusimamia na kutekeleza kwa kadri maagizo ya serikali yaliyotolewa.
Baadhi ya viongozi walioshiriki kikao hicho cha kazi hawakusita kuelezea jinsi jamii inavyotakiwa kushiriki kikamilifu katika uboreshaji wa elimu hapa nchini na pia maisha bora kwa kila Mtanzania.
Kuhusiana na agizo la Rais la kutoa elimu bure, maana hili wananchi walikuwa bado hawajafahamu hii elimu inayotolewa bure ni elimu ya namna gani, lakini leo hii tumeelezwa. Kwa kweli wananchi watafarijika kutokana na maagizo haya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha wanafunzi wanasoma bure.
Lakini kwa sasa na kwa agizo la Mheshimiwa Rais kwamba watoto watasoma bure, itatusaidia sana, na nguvu hii aliyotupa mkuu wa wilaya nadhani ndio imemaliza kabisa kwamba sasa watoto tutafuta.
Wito wangu ni kwamba elimu ya sasa michango imepunguzwa kwa asilimia kubwa. Iliyobaki ni malezi tu, kama malezi unayoweza kumpa mtoto akiwa nyumbani. Kwa hiyo tuwapeleke watoto shuleni ili waweze kutusaidia kwa baadaye.
Serikali wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa imeanza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba elimu inatolewa bure kuanzia shule ya awali, msingi hadi sekondari. Leo hii tayari serikali kupitia mkuu wake wa wilaya yuko katika tarafa ya Kipeta, ambapo jumla ya kata tatu watumishi wake wamekusanyika ili kujadiliana swala zima jinsi gani ya kuboresha elimu katika eneo hili la bonde la Ziwa Rukwa. Mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC